Najua umeandaa mema kwa ajili ya mioyo yetu, wacha yaje tukayapokee na baraka zako zidi kutufuata kila kuchao. Msaidie na umwekelee maneno mema katika moyo wake, ili akaweze kutuzungumzia nasi tuone utukufu wako katika maisha yetu. Ni machache kwa Yesu nimeomba.
Amen. Kanisa la Mungu, nataka niwasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Nataka Mungu atubariki kupitia neno lake. Yeye ndiye ametupa uhai, ametupa na uzima na amani. Wakati huu ni wa Mungu, saa hiyo isikujalishe, Mungu ako pamoja na sisi. Praise the Lord. Jina langu halijabadilika, naitwa Mchungaji Ken. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Mambo mengi yametendeka mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na nataka niamini hata yale ambayo nitazungumza mahali hapa yataleta utukufu wa Mungu katika maisha yako. Uwe tayari kuyapokea, na Bwana aliye Mungu wetu atusaidie katika safari hii. Mwezi ni wa Januari, ikiwa ni tarehe 25 mwaka 2026. Mengi yametukia, lakini Bwana ametupenda mimi na wewe. Tubakie kumtukuza na kusema Bwana anatosha. Sitaki nipoteze muda, nataka tufungue Biblia zetu kutoka kitabu cha Ayubu, Job. Nitasoma mistari mitatu ama nitasomewa mistari mitatu. Huo ni mlango wa 14 mstari wake, Ayubu mstari wa 10, mlango wa 14 mstari wake wa 7, wa 8 na 9. Job chapter number 14 verse 7, 8 and 9. Ningependa tu somewe tupate kusikia yale mwandishi ameandika mahala pale.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ayubu 14 kutoka mstari wa 7 hadi 9. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Kwani yako matumaini ya mti, ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani, na shina lake kufa katika udongo. Lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Bwana bariki andiko.
Amen. Aninyunyuziaye maji wakati wa ukame, achi ninyauke, ona kupenda, ona kupenda na kupenda, ona kupenda na kupenda, mnyunyizi, mnyunyizi wangu, roho na kupenda. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka nizungumze kwa jambo lipo tumaini. There is hope. Praise the Lord. Lipo tumaini. Katika maisha kuna changamoto, kuna kushuka, kuna kupanda, kuna milima, kuna mabonde. Na katika hali yako ya maisha kuna mambo umepitia, hata ukapoteza tumaini, hata hali yako ikashushwa kiasi ya kwamba haungeweza hata kuinuka. Lakini shukuru Mungu kwa sababu uliposikia neno, mtu alipotokea mahali akakutia moyo, mtu aliposimama na wewe akaku encourage, ulijiona ya kwamba pale mahali nilikuwa nimezama, nimejikwamua na niko na nguvu na naweza endelea. Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi anapoandika habari hizi Wa Mungu mmoja anayeitwa Ayubu. Biblia inasema vizuri, Ayubu was a righteous man. He was blameless before the Lord. Na alikuwa mtu tajiri sana katika ile nchi ya Uthi. Lakini majaribu yalimujia, yakashusha maisha yake chini, lakini yeye akaweka tumaini lake ndani ya Mwenyezi Mungu. Ni ombi langu mwana KTC, ukitaka kufaulu ndani ya maisha, licha ya changamoto ambazo unaweza pitia, licha ya misukumo ambazo unaweza pitia, licha ya mambo magumu ambayo unaweza pitia, wewe weka tumaini lako ndani ya Mungu. Ukiweka tumaini lako ndani ya Mungu utafaulu, maana palipo na Mungu hakuna kushindwa. Praise the Lord. Ayubu anafika mahali hata anazungumzia mambo ya kutisha na kusema ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke maisha yake ni mafupi na yamejaa taabu. Huchanua tu kama ua, lakini mwisho wa yote hukatwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari wa 7 ambao tumesoma, Biblia inasema vizuri, kuna huyu mwandishi alifananisha maisha yetu na miti ambayo imesimama na miti ambayo baada ya kukatwa, na akafananisha akasema ya kwamba kuna kitu inaitwa kisiki ama shina. Bwana asifiwe. Kumbe nilikuja kugundua kuna visiki ambavyo vikikatwa vitakauka tu na havitachipuka. Bwana asifiwe. Na kuna vingine vikikatwa vitachipuka. Ni ombi langu katika moyo wangu ya kwamba niwe kisiki ambacho kitachipuka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema vizuri, katika ile hali mwandishi anapoandika anasema hata kama mti utakatwa, kisiki chake kionekane ya kwamba kionekane ya kwamba inachakaa, lakini wakati mmoja kwa harufu tu ya maji itachipuka tena. May the Lord sprout your business. May the Lord sprout your health. May the Lord sprout your business, your families, your health, your everything. Mungu asababishe watu wakuone umechakaa, lakini kwa harufu tu ya nguvu za Roho Mtakatifu yale maisha yaonekane tena, yale maisha yatawale tena. Mungu akuone ya kwamba wewe ni mtoto wake na avumbue ili ya kwamba machipuko mapya yaonekane ambayo yatakuwa ni ya nguvu, watu wakiyaona wasiyaone kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hii Biblia, kuna watu walipoweka tumaini, licha ya kudharauliwa, licha ya kusukumwa, licha hata ya mateso, lakini waliweka tumaini lao ndani ya Mungu. Danieli mlango wa 6 akiwa katika tundu la simba, Biblia inasema vizuri, yeye hakujali kwamba simba watamrarua. Yeye alijua ya kwamba ndani mwangu niko na simba wa Yuda. Hata kama huyu jamaa anasema amenimaliza, lakini simba wa Yuda aliye ndani yangu ataniokoa kutoka ndani ya tundu la simba. I will spring back again, na watanionea juu. And he did it. It is my prayer. Bwana akuinue, maadui washangae. Bwana akuweke kiwango, maadui wanaokudhania wasikuone tena. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika ile hali Danieli alisababisha hata mfalme hakukula. He did not even entertain himself. But early in the morning, hata hakupata usingizi, aliamuka kwenda pale kwenye tundu la simba, akasema, Daniel, Mungu wako unayemtukuza alikuokoa kutokana na midomo ya simba. Daniel akasema, live long my Lord. The Lord caused the lions to give me warmth instead of kunirarua. Bwana Mungu asababishe muujiza ndani ya maisha yako. Mungu asababishe tu miujiza ndani ya maisha yako. Wale wanaosema utararuliwa waone ukitoka ukiwa mzima. Wanaosema ya kwamba umeisha waone ukikua tena. Wanaosema hautaendelea waone ukiendelea tena. Wanaosema hautafaulu waone
Kusababishia miujiza. Biblia inasema vizuri, katika ile hali mti uliokatwa ulionekana ya kwamba hakuna matumaini, lakini kwa kupeleka tu harufu, mizizi kupeleka tu harufu kwa maji, ilichipuka tena. Bwana, afya yako Mungu aichipue tena, magonjwa yashindwe katika jina la Yesu. Mungu asababishe uzima na afya mwaka huu ndani ya maisha yako. Pesa zako nyingi zimepotelea kwa magonjwa, mambo yako mingi yamepotelea kwa vitu vingi, lakini Bwana anayesababisha miujiza mwaka huu, machipuko mapya yaonekane, mambo mapya na mazuri yaonekane. Na ili uelewe ya kwamba lipo tumaini, kitu ya kwanza ambacho inastahili uwe nacho, uamini ya kwamba Mungu yuko. Kuna watu waamini Mungu yuko. Kuna watu wanaamini miungu, wanaenda kwa uganga na uchawi, wanaenda kwa ushirikina, wanaenda kwa mambo mengi, lakini Ayubu aliamini Mungu yuko. Hata mke wake akamwambia, toka kwa huyu mtu ambaye umemkwamilia ili ufe usiteseke. Yeye akasema tutamwamini Mungu kwa mema na mabaya, na katika hali zote anabakia kuwa nani? Mungu atasimama na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema na katika ile hali yote Ayubu hakumtenda Mungu dhambi. Alisimama akijua ya kwamba kuna Mungu. Mungu hataki dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema vizuri, ukiamini Mungu yuko, alafu uamini ya kwamba licha ya mateso ya muda tu. Bwana Yesu asifiwe. Enduring are just for a season. Whether you like it or not, they will just end with time. It is my prayer. Pana familia mahali umepata shida. Mama yangu shosho alikuwa ananiambia, ukijigonga mguu na uko kwa safari unaendelea, usikae hapo unalia. Tafuta matawi, finya finya, hata kama ni ya chumvi, enda polepole ukiendanga, mtu akifikiria umekwama, anaona unaendelea. Aliyekuwekea mitego hataona umekwama, ataona ukisonga mbele. Kitu muhimu elewe ya kwamba matatizo sio ya kila wakati, yako na muda mfupi tu. Alafu jambo lingine ambalo ni la mwisho, uelewe na ufahamu ya kwamba katika hali ya kunyenyekea na kuzingatia matamshi yako mbele ya Mungu, Mungu akupe kibali. Speak from the heart. And as you speak from the heart, speak the truth, and the truth will set you free. We are serving the living God. Ukiongea kwa Mungu ya ukweli, basi Mungu atakusababishia mambo mazuri. Na Mungu akikusababishia mambo mazuri, machipuko mapya yataonekana ndani ya wajukuu. Mtu akidhania familia ilikufa kimasomo, mjukuu atainuka. Mtu akidhania biashara yako ilianguka, ataona vikitokea kwingine. Atadhania viko Kenya, kumbe viko Dubai. Bwana Yesu asifiwe. It is my prayer, Bwana kusababishia hali yako, maisha yako yasiwe ya kawaida. Walioshushwa mwaka jana, Bwana wainue mwaka huu. Waliokuwa wamekosa afya ndani ya miili zao mwaka jana, Mungu asababishe mwaka huu tuwe na uzima na afya tele tele, tutembee tukifanya kazi ya Bwana. Miroho ya presha ishuke chini, ngome za giza zishuke chini. Tunaangusha miungu wote wabaya waanguka wapi? Chini. Na Mungu wa kweli asimame na atutetee. Simama kwa miguu yako tunapoomba pamoja. Endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, ewe Bwana unipandishe, ewe Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, ewe Bwana unipandishe. Inua tu mikono yako, mwambie Mungu asante. Mwambie Bwana, ilikuwa nimeshushwa, lakini Bwana nimesikia neno lako. Kumbe lipo tumaini ndani ya maisha ya watoto wangu, lipo tumaini ndani ya biashara yangu, lipo tumaini ndani ya maisha yangu, lipo tumaini hata katika kazi yangu, lipo tumaini katika Pungukiwa, unatenda sawia na mapenzi yako. Nitetee na hata unipiganie, niongoze na hata uniangazie na unimulikie kwa vyovyote vile, nisijikwae barabarani, nitembee kwa usalama wako. Jina la Yesu likainuliwe. As I invite my brother Bishop Alumasa, come and pray with us. Bwana ni mwema, ni mwaminifu na ni mtakatifu. Yeye ni Bwana anayeweza mambo yote. Yeye ni Mungu anayetosha kutenda. Yeye ni Bwana aliye na kibali ambacho anawagawia kila mmoja mgao wake katika maisha. Usishushwe, wacha Bwana asimame na wewe, akupe kibali, akupe uzima, akupe neema, rehema yake ikakutoshe. Jina la Yesu likabarikiwe. Thank you Jesus. Have this.
Baba wetu Jehova, umetupa kibali cha uzima. Kiliko chema kutoka kwetu ni kurudisha shukrani mbele zako. Tumejumuika katika ibada siku ya leo Jehova, kwa ajili ya kuinua mioyo yetu mbele zako na kutoa shukrani. Wale ambao umetuleta Jehova ni utukufu wako. Asante kwa tumaini mara tena Jehova, hata kama tutashushwa moyo, wewe unatusikia. Utatupa uzima mara tena, utaturejelea mara tena na utatutembelea mara tena. Katuinue, katupe nguvu kwa ajili ya ushuhuda wa kanisa lako. Asante kwa ibada ya leo ewe Jehova, asante kwa mnenaji, asante kwa Injili. Napojumuika Jehova, enenda pamoja nasi katika jina la Yesu nimeomba.